Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Touch? Mambo yanazidi kuwa moto huko outside, kila mtu anazidi kube surprised. Nikwambie tu ya kwamba wakati bana story hii kubwa ambayo inaendelea sasa hivi iliyovunja rekodi kwa upande wa TZ, tunazungumzia miaka 10 ya Diamond Platnumz ambako ameenda kufanya maajabu yake kule pande za Kigoma. Watu wamekuwa so surprised, watu wanajiuliza vipi, what is happening? Kwani Diamond Platnumz ameamua kufanya kitu cha kitofauti kiasi hicho hapo ambako baadhi ya watu wengi sana wamecomment, wameongea, sio kwenye peji za udaku. Watu wamesema kabisa ya kwamba hiki ni kitu cha kitofauti, ni moja kati ya kitu ambacho hakikutegemewa kabisa, kimekuwa ni kitu ambacho kiukweli kwa Tanzania ni historia kubwa zaidi. Watu hawakutegemea kama mapokezi yangekuwa makubwa vile. Unajua kila mtu alikuwa anakaa asubiri aone itakuwaje, mpaka watu wanasema hivi ni kiki ama ni real life, lakini tunajua kabisa ya kwamba huwezi kufanya kiki kwa watu wengi hivyo. Kwanza utawapata wapi watu wengi kiasi hicho? Moja pia kati ya kitu ambacho watu wengi wanadis kwenye mitandao ya kijamii na kudai ya kwamba hiyo ni moja kati ya kiki kubwa sana ambayo Diamond Platnumz amefanya na familia yake nzima. Wametengeneza watu, wamekodi watu, lakini kiuhalisia tu tukienda in real life ni kitu kigumu sana. Uende utafute watu wote hawa alafu uwaeke tu wapoteze time yao kuja kukuangalia tu hata kama hawakufeel no. Lakini hao watu wanaonyesha ni mafans wa Diamond Platnumz, ni watu ambao wanamkubali kwa namna moja au nyingine. Nikwambie tu ya kwamba moja kati ya mchekeshaji mkubwa sana, mkaka ambaye kiukweli huwa anashindwa kujizuia, anaingia mikononi mwa mambo magumu magumu mazito mpaka anatamani kupelekwa rumande, lakini bado huwa tu yeye hachoki kuzungumza ukweli. Ni mkaka Idris Sultani, tunamtambua kabisa, ni moja kati ya mkaka mchekeshaji sana, kila mtu ana admire, anafurahishwa naye kikweli kweli. Ameandika ujumbe mzito sana ambao huo ujumbe kwa wale ambao wanajua kudadavua ama wewe mwenyewe tu ukiamua kudadavua kiukweli, inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo ujumbe huu umemgusa direct kabisa mkaka Harmonize. Yani tunaweza tukasema ni dongo zito sana ambalo ameweza kumtupia Harmonize. Sijui kwa nini watu wameshaamini kabisa kwamba distance iliyopo kati ya Diamond Platnumz na Harmonize ni kubwa sana. Harmonize mpaka amfikie Diamond Platnumz it will take a time kwa kweli, lakini tukumbuke tu kwamba Harmonize hajawahi hata siku moja kuzungumza ya kwamba yuko tayari kushindana na kumpita Diamond Platnumz ambaye alimuingiza kwenye game. Hajawahi zungumza kitu kama hicho, lakini moja pia kati ya kitu kingine ambacho kwa sasa hivi kinaendelea kumake headline kwenye mitandao ya kijamii ndio hiyo distance kubwa sana na mapokezi ya Diamond Platnumz kule Kigoma kikwao kwao, alafu pia vile vile jinsi watu ambavyo wameadmire jinsi vitu sasa hivi vinavyoendelea, kila mtu amejionea ni kwa jinsi gani ambako watu wameridhika. Nikwambie tu ya kwamba wamemwona japo tu Diamond Platnumz, umati uliopo ni mkubwa sana, ni bonge ya umati. Nikwambie tu ya kwamba kiukweli Diamond Platnumz amedhubutu, na alivyodhubutu basi ikaonekana kabisa kwamba kile alichodhubutu kimewezekana na watu wamepokea kwa mipokeo tofauti tofauti. Yani kila mtu kuna jinsi ambavyo amepokea ujio wa Diamond Platnumz. Wapo watu wengi wamechanganyikana, kuna watu ambao wako pale ili tu wamuone Diamond Platnumz, kuna watu wako pale ili wamueleze chochote Diamond Platnumz, umaarufu wake pia, pesa pia nazo zinaruhusu pia watu ama umati kwa watu kumfuatilia kiasi kwamba mpaka yeye mwenyewe anajiuliza what is happening, kwa nini watu wamekuwa kiasi hicho wakimfuatilia, wakimpenda. Pia vile vile baadhi ya picha ama clip za video ambazo zinasambaa Diamond Platnumz akitoa misaada mbalimbali kwa watu mbalimbali ukoo alipofika Kigoma, maana unajua bana, kila mtu atakuelezea shida yake, hawezi kuwahudumia wote, lakini at least anajitahidi pale ambako anaweza. Basi story hii ambayo mimi nakudondoshea kuhusiana na Idris Sultani alichokiandika katika akaunti yake ya IG, mimi nataka nikunukulie. Ameandika mchoro mwepesi wa kuonyesha distance at Diamond Platnumz alivyomwacha mwanamuziki anayefuata baada yake, alafu akaweka hashtag hili game gumu, alafu akaweka vimoji vya kuinua mikono juu kichwani, alafu akaweka kimoji cha kucheka, akasema hii safari ni ndefu, hata watumwa walipumzika Bagamoyo, tupumzishe wenzetu jamani, alafu akaweka kimoji cha kucheka. Hii inaonyesha kabisa direct kabisa ya kwamba Idris Sultani ameonyesha kabisa ya kwamba kiukweli Diamond Platnumz sasa hivi yuko juu sana kuliko ilivyokuwa kwa Harmonize, na akaeleza kabisa jinsi ambavyo kiukweli kuna mambo ambayo yalikuwemo kuanzia zamani tunajua, ndo akachukulia mfano kabisa ya kwamba safari hii ya mziki ni ndefu sana, hata watumwa walipumzika Bagamoyo. Kwa hiyo Diamond Platnumz anaomba jamani kidogo awapumzishe Tu wengine asiwapeleke sana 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 sana. Ndio maana yeye akaandika ujumbe huo akionyesha dongo zito sana ambalo ameweza kulitupia kwa mkaka Harmonize, kwa sababu tunafahamu kabisa moja kati ya msanii ambaye kiukweli anamfuatilia Diamond Platnumz na anafuata baada ya Diamond Platnumz ni Harmonize. Hiyo iko open, hiyo iko wazi na inasambulika kabisa. Kwa hiyo ikaonyesha kabisa distance kubwa ambayo Diamond Platnumz amemwacha Harmonize. Ndio maana akasema hii safari kiukweli ni ndefu, na inaonyesha uhalisia tu ya kwamba hii game ya industry ya music bana kiukweli ni ngumu, ni ndefu kinomanoma. Hapa tu pale ambako wewe una akili na ubunifu wa hali ya juu ndio unaweza ukatoboa kwa namna moja ama nyingine. Hivyo Diamond Platnumz anaonyesha kabisa utofauti wake, na ni kweli safari ni ndefu kinomanoma ya Idris Sultani ndo ameomba bana kwa staili yake hiyo kabisa ya kwamba kama inawezekana basi wengine wapumzishwe jamani, ya kwa sababu hata watumwa nao walipumzika ilipofika Bagamoyo. Hivyo basi inaonyesha kabisa ya kwamba mwenendo ambao Harmonize yeye anafanya, vitu ambavyo anavifanya, kujaribu kuweka kila kitu open, kuendelea kufanya ubunifu na yeye ili hakikisha kabisa ya kwamba atakapofika Tandahimba basi na mapokezi yatakuwa pia ya kihistoria kama ilivyo kwa Diamond Platnumz. Mimi sijui itakuwaje, lakini hii ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kimemfunika Harmonize kwa namna moja ama nyingine, na inaonekana kabisa wazi ya kwamba Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye kiukweli anapenda sana kufanya zaidi hata ya Diamond Platnumz, na mafans wake huwa wanafurahishwa na kuamini hivyo. Lakini Diamond Platnumz amesifiwa na watu wengi. You can't imagine mpaka Ne-Yo amemsifia Diamond Platnumz na kuandika kabisa ya kwamba yes of course Diamond Platnumz ana deserve kuwa king ya maana watu wamempokea kihivyo, watu wameonyesha upendo, watu wamezungumza mengi juu ya Diamond Platnumz, watu pia wamefurahishwa kwa ujio wake, kukumbuka tu miaka yako 10 akaweza kukumbuka pia na alikotoka, kwamba kuna sehemu iliyomtengeneza mpaka akawa yeye, kuna uhalisia wake sehemu ambayo ametokea. Kiukweli sasa hivi mambo yanazidi kuwa moto, si Diamond Platnumz tu ambaye anazidi kuwapa watu matumbo joto, no, hata wale watu ambao pia ameongozana nao wanazidi kuonyesha kabisa ya kwamba wako pamoja na yeye, na watu pia vile vile wanamfurahia kwa namna moja ama nyingine. Huyu wa kwanza ameanza bana Idris Sultani, anatuwakilisha hivyo, ameamua kuzungumza yake, ameweka kila kitu open na kuonyesha kabisa jinsi ambavyo Harmonize sasa hivi kiukweli ile game ni gumu kwa upande wake, maana Diamond Platnumz atabaki kuwa Simba, watu wanamfuatilia, watu wako updated, wanataka kujua leo Diamond Platnumz kafanya nini. Bado haijafika tarehe 31, ndio kwanza tunaelekea hiyo tarehe 31 ambayo itakuwa ndio ile siku rasmi kabisa, na intention nzima ilikuwa katika ile siku ya tarehe 31 kusherehekea miaka 10 ya Diamond Platnumz katika game ya muziki. Amekaa kwa miaka 10, ameanza 2009 mpaka 2019, hajawahi kuanguka kwa namna moja ama nyingine, lakini pia amesema hajafikia malengo ambayo alikuwa anatarajia kufika. Naamini kuna mengi anataka kuyafanya. Je, swali linakuja, ni kweli kwamba distance ya sasa hivi ya Diamond Platnumz ni kweli amemwacha mwanamuziki ambaye anafuata baada yake? Hapa tunamzungumzia Harmonize, safari ndefu sana, amemwacha kwa distance kubwa sana. Unaweza tu ukafunguka na kudrop that comment of yours na kuzungumza kama hili alilolisema mchekeshaji maarufu sana kwa nchi ya TZ Idris Sultani lina ukweli wowote ndani yake, ama amezungumza tu kwa ajili ya ufans na kiki na mambo mengine kama yale, ama kweli kuna uhalisia kwa hili ambalo amezungumza? Funguka, zungumza, elezeni jinsi gani ambavyo wao unatambua kwa hiki ambacho Diamond Platnumz amekifanya, ili tukio ambalo sasa hivi linaendelea la kihistoria kule mkoani Kigoma, na watu wakifurahishwa, si serikali tu, kila mtu yuko yani anafurahishwa kwa kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya, na bado mambo yanazidi kuwa moto. Wasanii mbalimbali wamemsupport, wameona amefanya kitu cha tofauti, akiwepo Ne-Yo ambaye pia naye ameshindwa kujizuia na kuweka comment yake kwenye moja kati ya clip ambayo ilikuwa inaonyesha Diamond Platnumz anavyoheshimiwa na kuvalishwa yale mavazi ya kiasili ya kutokea kule kwa Kigoma, na akasema kweli kabisa Diamond Platnumz unajua nini, ana deserve kuwa king, anastahili kile ambacho yeye amefanyiwa. Kiukweli Diamond Platnumz amepokelewa kwa heshima sana, amepokelewa kwa heshima sana na moja kati ya watu wazito, babu zake, bibi zake na mababu wengine pia ambao walikuwepo since day one na mpaka sasa hivi pia. Kiukweli hii inaonyesha kabisa ya kwamba moto unazidi kuwaka, mambo yanazidi kuwa moto. Diamond Platnumz anaheshimika sana, difference na kwa vile ambavyo tunamfahamu maybe akiwa Dizim na wapi, ndio kwanza mambo yanaanza, na ndio maana Idris Sultan amefunguka na kusema kabisa ya kwamba distance ambayo Diamond Platnumz amemwacha Harmonize inabidi kiukweli akaze mwendo, alafu ili game bwana inabidi aachie wenyewe tu. Ndio maana Idris Sultan Ni maana ya maneno yake ya kwamba hata watumwa walipumzishwa Bagamoyo. Kwa hiyo jamani, akaomba kabisa Diamond Platnumz awapumzishe kidogo au wengine, akimaanisha msanii mwenzie ambaye anakuja kwa kasi zaidi akitamani kuwa kama Diamond Platnumz, na si mwingine tunamzungumzia Harmonize Jeshi Music. Ulikuwa na mimi Ania, na ukiniita hivyo unakuwa umetisha zaidi. Kesho nao pia ni siku tutakusogezea maswali ambayo yanazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii. Nikushukuru sana ambaye unazidi kutenga time yako kutufuatilia since day one up to now. East to East, we always the best. Bye bye.